Ebana, mambo ni vipi? Hapa ni Ezekiel Kuhoga kutoka Mind Setting Initiative, au sio? Na niko hapa kwa lengo moja tu ya kuweza kujibu komenti ama swali ambalo limeulizwa na wadau kadhaa katika kurasa ya YouTube ambayo nimekuwa nikitumia kuweza kutolea elimu ya uwekezaji, au sio? Kwenye hisa na hati fungani moja kwa moja, lakini pia kupitia mifuko ya uwekezaji wa pamoja. Sasa liko swali moja ambalo limekuja mara kadhaa, limekuwa linajirudia na nikaona itakuwa ni vizuri nikaweza kulipatia walau dakika 5 kuweza kufafanua vizuri na kuwapa uelewa mkubwa zaidi wale watu ambao wameamua kuingia kwenye ulimwengu wa uwekezaji, lakini wanataka kwanza waweze kupata taarifa za msingi, au sio? Sasa hilo swali linahusu hasa uwekezaji kupitia UTT AMIS, mifuko ya uwekezaji wa pamoja, au sio? Na kwa mfano swali ambalo mmoja ambaye ameuliza swali anaitwa Gilead Mari, au sio? Gilead Mari, shukrani sana kwa kuweza kuuliza hili swali. Ameuliza mfuko gani ndio mzuri kuwekeza UTT AMIS, mfuko gani mzuri? Sasa wako wengine pia ambao komenti zao siwezi kuzisoma sasa hivi ili kuweza kuokoa muda. Wanauliza pia mfuko gani ni bora zaidi kuweza kuwekeza, na ndio maana niko hapa, au sio? Kwanza kukupa jibu la haraka haraka, au sio? Alafu nitatolea maelezo. Hakuna mfuko bora zaidi. Mifuko yote ni bora, ina ubora ambao unafanana. Lakini nisemaje? Kwa Kiingereza wanasema suitability, yani kwamba mfuko uko suitable ama una ufaaji zaidi. Mfuko unawafaa watu tofauti tofauti kulingana na sifa zake. Kwa hiyo mfuko mmoja unaweza kwa kufaa wewe zaidi usimfae mtu mwingine, na mfuko mwingine ukamfaa mtu mwingine zaidi usikufae wewe, lakini mifuko yote iko fresh tunasema, au sio? Sasa kwa haraka haraka kama dakika 4 hivi ambazo zimebakia, niweze kukupa mambo makubwa matano ambayo unatakuwa labda ama unaweza ukayatumia kwenye kuyazingatia kwenye kuchagua mfuko ili wewe upate mfuko ambao unaweza kwa kufaa zaidi wewe, au sio? Yako mambo matano ya kuzingatia, na ndio haya natamani niweze kukuambia cha haraka haraka. Jambo la kwanza, angalia sera za mfuko. Uzuri ni kwamba kwenye mifuko yote ya UTT ukipitia kwenye website yao, kila mfuko una sera. Na kwenye hiyo sera ambacho kimezungumzwa ni kwamba kuna kiwango gani cha uwekezaji kinapelekwa kwa mfano kwenye hisa, kiwango gani kinapelekwa kwenye hati fungani, kiwango gani kinapelekwa kwenye dhamana za serikali, kiwango gani kinapelekwa kwenye akaunti za amana. Au sasa hiyo ndio sera ya mfuko wenyewe. Sasa kama una ufahamu mzuri na mambo ya hisa na hati fungani na dhamana, maana yake wewe tayari unaweza ukawa una mtazamo fulani kwamba mimi nadhani sitaki kuwekeza ama sitaki kujihusianisha kabisa na mambo ya hisa. Kwa hiyo kama umeshajua hivyo, hutaki kujihusianisha na mambo ya hisa labda kwa sababu yana riski kubwa zaidi, basi yawezekana wewe hutaki, yani yawezekana wewe huo mfuko ambao wamewekeza kwa sehemu kubwa ama kwa sehemu tu kwenye hisa, yawezekana wewe ukawa hutaki kabisa. Kwa hiyo kwa mfano labda huo mfuko wa Umoja, mfuko wa Umoja 50% wameweka kwenye hisa, 50% zilizobakia wameweka kwenye hati fungani, dhamana za serikali pamoja na akaunti za amana. Kwa hiyo unaweza kusema hapana, hii 50% yenye hisa sitaki kabisa, maana yake wewe huo mfuko unakuwa kwako haukufanyaje, haukufai kabisa, unaachana nao. Kwa huo ulikuwa ni mfano. Kwa hiyo unaangalia sera wameweka kiwango gani wapi, alafu unatafuta mfuko ambao una sera ambayo imewekeza kwenye maeneo ambayo wewe unapenda, au sio? Lakini jambo la pili la kuzingatia ni sifa za mfuko. Sifa za mfuko, kwa mfano gharama za kujiunga. Je, ile startup ama fedha ya kujiunga unayo? Manake sio wote tuna kiwango kimoja cha fedha. Kuna mwingine ana milioni 1 anapatikana kwa mwezi, kuna mwingine kupata 100,000 inabidi apambane kwa mwezi. Lakini wote tuna haki ya kuwekeza, au sio? Sasa lazima uweze kuangalia wewe kwa kiwango cha fedha ambacho uko nacho. Je, gharama ya kuanzia unaiweza? Lakini pia gharama za kutoka. Uko unatoka, kuna baadhi ya mifuko unataka ulipe, kuna baadhi ya mifuko hulipi chochote. Je, uko tayari kulipia kitu fulani uko unatoka, au sio? Lakini kuna mifuko mingine ina sifa kwa mfano ya kuhamisha kipande kutoka kwa mtu mmoja kwenda mtu mwingine. Kwa mfano kurithishana imetokea, kuna vifo vimetokea. Je, hisa zinaweza zikahama kwenda kwa mwekezaji mwingine? Ama je, ukiamua tu kumpa mtu zawadi hisa, inawezekana kwenye mfuko huo? Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hapana, mimi nataka mfuko ambao nikiamua kutoa zawadi kwa mtu niweze kufanya hivyo. Basi unaangalia mfuko upi una hiyo sifa, unauchukua. Lakini pia naona dakika 4 kwangu hazinitoshi. Naona nitakwenda mpaka kama dakika 5 hivi nyingine. Lakini pia unaweza ukaangalia kwa mfano mwingine kwenye hapa kwenye sifa za mfuko, namna ya kutumia vipande kwenye mikopo. Kuna baadhi ya mifuko inaruhusu kuweza kutumia vipande vyako ambavyo uko navyo hapa kama dhamana ya kupata mkopo kwenye amana ambazo zinatoa mikopo, au sio? Lakini pia utaratibu wa kuwekeza. Je, wanataka uwekeze kwa mkupuo ama wanataka uwekeze kidogo kidogo? Je, kwa kiwango gani? Kama ukiwekeza kwa mkupuo unaweka kiwango gani? Kama ukiwekeza kidogo kidogo kiwango gani uwekeze? Kwa hiyo unatafuta mfuko ambao wewe unaona kabisa huu mfuko ninauweza, ninajimudu. Kwa hali yangu ya kifedha ambayo ninaenda nayo, mapambano ninayofanya, ninajimudu kupata 10,000 kwa siku ama ninajimudu kupata 5,000 kwa siku. Basi unaangalia mfuko gani unaweza ukauweza kuweka labda 5,000 kwa mwezi na kadhalika. Lakini jambo la tatu la kuangalia ni malengo ya mfuko. Malengo ya mfuko inabidi yaweze kuendana na malengo yako binafsi. Kwa mfano malengo ya mfuko, kuna lengo la ukuzaji wa mtaji. Ukuzaji wa mtaji maana yake unaweka pesa bila kuichukua. Baada ya muda fulani basi unakwenda kuichukua ikiwa ina kiwango kikubwa. Hiyo ndo maana ya kukuza mtaji. Unaweka 100,000 moja kwa miaka kama 5 au 3 au hata 10. Hiyo ndo maana ya kukuza mtaji. Lakini pia inawezekana wewe unaweka fedha kwa lengo la kupata gawio, au sio? Unataka uweke fedha ili uanze kupata faida kila mwezi ama kila baada ya miezi 6 ama kila baada ya mwaka uweze kupata faida kutokana na uwekezaji ulioweka. Ni jambo lingine. Ama pia kuna bima, kuna mfuko unatoa bima ya uwekezaji kwamba ukianza kuwekeza kama umeweka malengo ya kufikisha kiwango fulani katika muda ambao umetengwa, ukishindwa kufikisha kile kiwango kwa sababu ya labda ya ajali, basi kwa sababu ya hiyo bima wao UTT wanaamua kukujazilizia. Kwa hiyo huo pia ni mfuko unaweza ukaangalia, bwana mimi nataka mfuko wenye hii sifa, nataka mfuko wenye bima ambao utaniwezesha kufikia malengo hata ikitokea kuna jambo la dharura limetokea katikati. Unajua kabisa bwana na mfuko huu wa kuchukua. Lakini pia unaangalia, je, unataka kutengeneza ada ya kumlipia mwanao ama je unataka kumtengenezea maisha mtoto wako? Kuna mfuko wa watoto ambao huo unaweza ukaweka kidogo kidogo ukapata ada. Ikifika umri mtoto anatakiwa apewe ada ya kwenda shuleni, basi pesa inakuwepo pale UTT. Nadhani unafanya michakato fulani, ada inapatikana. Tunajua ugumu wa ada kuipata kama hela inakaa mfukoni, maana matumizi kila siku yanakuja ambayo yanataka matumizi ya pesa, au sio? Lakini jambo la nne, thamani ya vipande. Thamani ya vipande kwa maana hii hapa, vipande huwa vinatakiwa huwa vinapanda na kushuka thamani, ingawaje kiujumla huwa inakwenda ikipanda kwa sababu makampuni huwa yanakuwa. Kwa hiyo na thamani ya vipande kwa sababu inawekeza kwenye makampuni na ndio na amana nyingine za serikali na kadhalika, huwa na zenyewe zinapanda taratibu. Lakini katika kupanda huwa kuna wanaita fluctuation, huwa kuna kupanda na kufanyaje na kushuka. Ukibahatika ukapata mfuko ambao kipande chake kimeshuka sana thamani, ni sehemu nzuri sana ya kununua hivyo vipande, kwa sababu ikija kurudi kwenye level ambayo ilikuwa hapo awali, unajikuta umepata faida kubwa sana, tofauti na yule mtu ambaye alinunua kipande katika thamani kubwa alafu baadaye mfuko ukafanya ukapungua thamani. Kwa hiyo unaangalia, je, thamani ya kipande sasa hivi ikoje? Sasa hapa lazima uwe ni mtu wa kufuatilia kwenye trend. Na UTT kwenye website yao kuna sehemu wameandika, kuna tabu moja wameandika ufanisi wa mfuko. Ukiangalia pale huwa inaonyesha bei za vipande, inaonyesha ukubwa wa mfuko, inaonyesha bei ya kuuzia, inaonyesha bei ya kununulia. Kwa hiyo unaweza kuwa unaangalia pale bei ya kuuza ni kiasi gani. Lakini pia unaangalia bei ya kuuza, ikitokea unataka kutoka hicho kipande unakiuza kwa gharama gani. Kuna mifuko ambayo unaweza ukauza kipande kwa thamani ile ile ambayo ni thamani ya kununulia, lakini kuna baadhi ya mifuko inabidi kwenye kuuza kipande kuna ada kidogo inatakiwa iongezeke hapo. Kwa hiyo wewe unachagua unataka upi, na kila mfuko ndio hivyo unakuwa una faida zake tofauti. Lakini pia wingi wa fedha hii ni ya tano. Sasa hizi sio sababu pekee, hizi ni sababu ambazo mimi nimeona nitumie kuweza kukujulisha wewe. Ya tano ni hiyo sababu kwamba wingi wa fedha. Kama una fedha nyingi, kwa mfano watu wengi wenye fedha nyingi wanataka wawekeze sehemu ambapo wanasema wanapata return kwenye fedha yao. Kwa hiyo wengi kwa mfano wataamua kwenda kwenye mfuko wa hati fungani. Kwa nini? Kwa sababu kuna gawio, au sio? Kuna gawio la kila mwezi pale. Kama una milioni 10 yako umeweka nganga, kila mwezi una gawio lako unalipata. Ama kama ni labda umeweka pia labda milioni 5, kila miezi 6 una gawio lako ngenge limepatikana. Umeona? Kwa hiyo unakuwa unaangalia kwa sababu ya wingi wa fedha zako, basi unatafuta huu mfuko upi utanifaa zaidi kulingana na kiwango hichi cha fedha. Kwa hiyo lazima tena upitie uweze kuona kila mfuko una faida gani.
Kwa hiki kiwango changu cha fedha kama ni 100,000 tu, je, mfuko upi utanifaa zaidi? Mfuko huu hapa utanifaa zaidi. Kwa hiyo hayo yalikuwa ni mambo matano ya kuzingatia ili kuweza kujua mfuko gani unaweza ukakufaa zaidi. Kumbuka tena, mifuko yote ni bora, lakini kuna mfuko mmoja utakufaa zaidi kulingana na hali yako ambayo wewe uko nayo. Nimezungumza sera ya mfuko, nimezungumza sifa za mfuko, nimezungumza malengo ya mfuko, nimezungumza thamani ya vipande, lakini pia nimemalizia na wingi wa fedha zako ambazo uko nazo. Kama una swali zaidi usisite kuweza kuuliza, ama hata kama umepata concern yoyote, umepata wazo lolote, hebu tuwasiliane, au sio? Tuonane karibuni. Bye bye.